Wiki hii katika Maisha na Afya tunaangalia saratani ya watoto na namna inavyoathiri karibu watoto 400,000 kila mwaka. Tutaelekea kwenye taifa dogo la Eswatini kujua namna wanavyokabiliana na COVID-19. Na je, nyama nyekundu ina madhara gani kwa afya zetu? Hii ni wiki nyingine tena ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Tuanze kwa kuangalia ripoti ya Shirika la Afya Duniani WHO ambayo inakadiria kila mwaka watoto 400,000 hugunduliwa na saratani ulimwenguni. Idadi hiyo ya kesi mpya inawezekana kuwa kubwa zaidi, lakini vilevile kesi nyingi hazigunduliwi kutokana na ukosefu wa vifaa sahihi vya utambuzi na pia janga la COVID-19 lililoikumba dunia tangu mwaka jana, ambalo limepelekea mahospitali kujaa na wengi kupoteza maisha. Wengi wa watoto hawa wanaishi katika nchi zenye kipato cha chini ambazo uwezekano wa kuishi ni mdogo sana kuliko nchi za kipato cha juu. Tuelekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, katika mji wa Kinshasa, mahala ambapo mwandishi wa VOA Yeyete Mavinga anafuatilia maisha ya mtoto mwenye umri wa miaka 9 baada ya kugundulika amepata saratani ya jicho. Ripoti hii inasimuliwa na Patrick Nduwimana.
David hivi sasa anafanya vizuri na anahudhuria shule ambayo si mbali kutoka nyumbani kwao. Miaka michache iliyopita, mtoto huyo mwenye umri wa kwenda shule alikuwa na matatizo makubwa ya kiafya. Aliugua sana na baadaye wataalamu wakagundua alikuwa na saratani ya jicho. Mama yake Harriet Mamona anakumbuka kipindi hicho kama wakati mbaya katika maisha ya mtoto David.
Cette situation, nous l'avons vécue difficilement.
Hali hii ilikuwa ngumu kwetu.
D'abord, en apprenant seulement cette nouvelle-là, que l'enfant a un cancer, c'est un choc, vraiment un choc pour nous les enfants, pour nous les parents.
Kwanza kabisa kufahamu kwamba mtoto wako ana saratani ni mshtuko mkubwa kwa sisi wazazi, na unashuhudia mabadiliko juu ya ugonjwa huo, matibabu yake kwa ujumla, vyote hivyo kwa kweli ni ngumu kwa sisi wazazi.
Et voir l'évolution de la maladie.
David alipelekwa hospitali, alikaa katika kliniki za chuo kikuu cha Kinshasa. David alianza kupatiwa huduma haraka ambayo ilimchukua takriban miaka 5 na miezi 2 ya tiba ya chemotherapy. Mwezi Februari mwaka huu ndipo alipoambiwa na wataalamu wa afya kwamba amepona kabisa ugonjwa.
David a suivi un traitement de chimiothérapie pendant plusieurs mois.
David alipata matibabu ya chemotherapy kwa miezi kadhaa.
Et on allait aux cliniques universitaires,
Tulikwenda kliniki za watoto za chuo kikuu kwa Dr. Bundiongo.
à la pédiatrie chez le docteur Boudiongo, c'est lui qui a soigné l'enfant.
Tulilazimika kwenda kupata matibabu kila wiki 2 kwa muda wa miezi kadhaa. Wakati huu ambapo wataalamu wameelezea kuwa mtoto amepona, tuna furaha sana.
2 semaines après, on devait aller en traitement
Tunamshukuru kila mtu aliyetusaidia na hususan madaktari ambao muda wote walikuwa karibu sana na sisi wakimpatia huduma David.
pendant plusieurs mois. Comme l'enfant est guéri, nous sommes vraiment très, très, très contents et nous remercions vraiment beaucoup.
Saratani kwa watoto ni tofauti na saratani kwa watu wazima. Matibabu pia hutofautiana, wanasema wataalamu. Vinahitajika vifaa vyenye ubora na miundombinu. Hicho ndiyo nchi inakikosa kwa wakati huu, anasema Daktari Alene Budiongo.
On n'a pas les plateaux techniques adéquats.
Hakuna vitendea kazi vya kutosha vya kuwasaidia kikamilifu. Kuna wagonjwa ambao watafika hapo wakiwa na hali mbaya na wanahitaji msaada wa haraka, lakini wanapatiwa dawa za kuwatuliza kwa sababu ya upungufu wa vifaa vya tiba. Unajua hali ya kijamii na kiuchumi katika nchi yetu. Licha ya kwamba wewe ni mgonjwa, unatakiwa kwenda kwenye matibabu peke yako, hakuna mtu wa kukusaidia. Kwa hiyo hilo ni tatizo na ni swala ambalo linatia wasiwasi.
Doit s'impliquer.
Saratani ya watoto inaeleweka kuwa kuna ishara mbaya inayotokea kwa watoto kabla ya kutimiza miaka 18. Saratani hizi ni nadra na zinawakilisha chini ya 5% ya kesi zote za saratani kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO. Saratani inayofahamika ni leukemia, uvimbe kwenye mfumo mkuu wa neva na limfoma.
Nyama nyekundu ni chanzo kizuri cha virutubisho mwilini, hususan vitamin B12 na iron. Mwili wa binadamu unahitaji virutubisho hivi ili kutengeneza seli mpya nyekundu za damu. Nyama nyekundu pia ina protini nyingi ambazo ni muhimu kwa kujenga misuli, mifupa na tishu nyingine za mwili pamoja na enzymes.
Hata hivyo, baadhi ya tafiti zinahusisha ulaji uliopitiliza wa nyama nyekundu na matatizo ya kiafya kama vile ugonjwa wa moyo, saratani, matatizo ya figo pamoja na mfumo wa kumeng'enya chakula. Hata hivyo, utafiti unaonyesha kwamba aina ya nyama nyekundu ambayo mtu anakula inaweza kuleta matatizo mwilini. Nyama nyekundu iliyosindikwa ikijumuisha bacon, hot dogs, sausage, salami na nyama zingine za aina hii zinaonekana kuwa na hatari kubwa ya matatizo katika afya ya mwili. Kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kuathiri thamani ya lishe kutokana na nyama. Kwa mfano, nyama iliyokatwa kutoka sehemu fulani ya mnyama hutofautiana calories pamoja na kiwango cha mafuta. Vilevile, namna mkulima alivyomlisha mnyama wake na hata umri wa mnyama na jinsia yake vinaweza kuathiri thamani ya lishe ya nyama. Tafiti tofauti zinaelezea kwamba unapokula nyama nyekundu mara kwa mara unaweza kusababisha hatari kubwa ya ugonjwa wa moyo. Kwa miaka kadhaa, wataalamu wanaamini kuwa uhusiano kati ya ulaji wa nyama nyekundu na ugonjwa wa moyo unatokana na mafuta yaliyojaa ambayo yapo kwenye nyama nyekundu. Taasisi inayohusika na masuala ya moyo Marekani, AHA, inadai kwamba nyama nyekundu kwa jumla ina mafuta mengi zaidi kuliko vyanzo vingine vya protini kama vile kuku, samaki au kunde. AHA inashauri unapokula nyama yenye kiwango kingi cha mafuta au kiwango chochote cha mafuta kinapozidi kiasi kinachotakiwa, unaweza kuongeza kiwango cha cholesterol mwilini na kupelekea hatari ya ugonjwa wa moyo. Kwa maana hiyo, taasisi inapendekeza watu wapunguze kiwango cha nyama nyekundu wanachokula na inawahimiza watu kuchagua nyama inayokatwa kutoka sehemu isiyo na mafuta mengi.
Taifa dogo la Eswatini lilikuwa na hofu kubwa sana wakati wa janga la COVID-19 lilipoingia kwenye mipaka yake ya nchi. Kulingana na maafisa nchini humo, wanasema kwamba wamejifunza mabadiliko katika maisha na afya ya binadamu ndani ya janga hili linalopelekea usumbufu mkubwa kwa Emaswati wa kawaida. Anita Powell, mwandishi wa VOA akiwa Mbabane, ametutumia ripoti hii inayoelezewa na Khadija Riami.
Eddie Simelane ni mgonjwa. Kila miezi miwili baba huyu wa watoto wanne mwenye HIV anaamkia kupanga mstari kwenye kituo cha afya cha serikali karibu na mji mkuu wa Eswatini ili kupatiwa dawa za bure za kurefusha maisha. Wa Emaswati si wageni na majanga. Taifa hili dogo ambalo zamani lilikuwa likijulikana kama Swaziland lina moja ya viwango vya juu mno duniani vya HIV. Inakadiriwa ni zaidi ya 27%. Lakini si kwamba janga hilo linamtisha, Simelane anasema, bali ni virusi vya korona ndio vinamtisha. Anasema ana bahati hajaugua, lakini anasema limeingiza nchi katika hali isiyo ya kawaida.
Here in Eswatini, COVID-19.
Hapa Eswatini, COVID-19 imechukua maisha ya watu wengi ambao nimesikia, na jambo gumu linahusu uchumi. Uchumi umekuwa chini na hakuna nafasi za ajira kwa kila mtu kwa karibu mwaka mmoja.
Haongezi chumvi kuhusu athari za janga hili, wakati Eswatini imeripoti kiasi cha kesi 17,000 na vifo chini ya 670, udogo wake unaongeza athari nazo zinaongezeka. Eswatini, kwa mujibu wa kituo cha Afrika cha kudhibiti magonjwa, imeshuhudia kesi zilizothibitishwa 1400 katika kila watu 100,000 na vifo 55 kwa kila watu 100,000 hivyo hivyo. Lakini idadi ya watu nchini humo ni juu kidogo ya milioni 1. Kwa mujibu wa kituo cha Johns Hopkins, idadi ya vifo vya wagonjwa wa COVID-19 Eswatini ipo katika 3.9%. Hiyo ni zaidi ya mara mbili ya kiwango cha vifo nchini Marekani cha 1.8% na ni zaidi juu ya vifo kwenye kitovu cha janga hilo huko barani Afrika. Eswatini ni jirani mkubwa wa Afrika Kusini ambayo ina kiwango cha 3.4%. Janga hili limeathiri maisha ya watu kote katika kila nyanja kwenye jamii. Kaimu Waziri Mkuu Themba Masuku aliingia katika wadhifa huo kwa sababu Waziri Mkuu Ambrose Dlamini alifariki kwa COVID-19 Disemba mwaka jana. Amesema mwaka uliopita ulikuwa mgumu sana.
When it started, we tried to manage it.
Janga lilipoanza tulijaribu kukabiliana nalo. Wimbi la kwanza nadhani tulifanikiwa kulikabili vyema, lakini wimbi la pili ambalo lilikuwa kali sana, tulijikuta tumeelemewa.
Hata hivyo, imetufundisha mambo fulani fulani ambayo hivi sasa tunayatumia ili kama wimbi lingine likija, tutakuwa tumejitayarisha kuliko ilivyokuwa awali.
Lakini waziri wa afya Lizi Nkosi anasema rekodi zao zimegundua kwamba wagonjwa wa COVID ambao ni wale wenye HIV hawakuwa katika hali mbaya sana kama ilivyohofiwa hapo awali.
What we've learned, not just us, but across the world,
Tulichojifunza sio tu sisi lakini kote duniani ni kwamba HIV imegeuka kuwa sio kigezo kikubwa sana. Ni kigezo, lakini katika misingi ya watu kwamba tumebaini kuwa asilimia 82 ya watu ambao wamefariki walikuwa na matatizo mengine ya afya, na kiasi cha asilimia 80 kati ya hao walikuwa na kisukari, shinikizo la damu na mchanganyiko wa magonjwa mengine.
Hiyo ni habari njema kwa Simelane ambaye kama watu wengine kote duniani anasema anajitahidi kujaribu kujiondoa katika hofu ya COVID.
Yeah, I'm worried.
Nina wasiwasi kwa sababu kwa kweli sifahamu vipi unapata maambukizi ya virusi. Hicho ndicho kinanitia wasiwasi sana.
That is what worries me the most.
Nkosi anasema taifa linaanza kutoa chanjo kwa wafanyakazi wa afya na hivi karibuni litapanua mpango huo wa chanjo. Kwa hilo anasema ana matumaini kwa hatimaye wataondoa hofu ambayo imetanda katika taifa hilo kama ukungu kwenye milima adhimu ya nchi hiyo.
Inasemekana mazoezi ya yoga yalianza miaka 5,000 iliyopita nchini India, lengo lake likiwa ni kumsaidia mwanadamu kutafakari kwa utulivu, kujenga mahusiano ya kimwili na roho, kufanya mazoezi ya kupumua vizuri zaidi na kusaidia. Kuna aina nyingi ya yoga. Mtindo wa yoga uitwayo Hatha ndio maarufu sana. Ni mtindo unaolenga katika mazoezi ya namna ya upumuaji. Mtindo mwingine ni ule unaojulikana kama asanas, ambao unalenga katika namna ya ukaaji na mazoezi ya mwili. Lengo kuu katika mazoezi ya yoga ni kupatia mwili wako changamoto, lakini sio mwili wako kujisikia unazidiwa. Wataalamu wanasema inatakiwa kuweka mkazo katika upumuaji huku akili yako ikiwa imepumzika na yenye utulivu. Wengi wanasema yoga inawasaidia katika mwili na mahusiano ya kiroho na kuwafanya kuwa na afya njema ya akili. Kurudia kwa kufanya mara kwa mara kunasaidia kuwa na mafanikio zaidi.
Ninakamilisha Maisha na Afya kwa juma hili. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea kuitunza afya yako kila wakati, hususan wakati huu wa janga la COVID-19, kwa kuvaa barakoa na kunawa mikono yako kila wakati kwa maji tiririka na sabuni. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Washington DC.